Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabil kiram, ni ipi sunna za siku ya Ijumaa? Kwanza kabisa tuelewe kuwa siku ya Ijumaa ni siku ambayo ni sikukuu ndani ya wiki, ambayo tunasema ni idi ya wiki. Kwa hivyo maandalizi yake katika siku hiyo ni yapi? Jambo la kwanza kabisa, lazima ujitayarishe na kuoga, kujisafisha kwa mwili wako. Na pia inapendeza ikiwa siku hiyo utaoga mwogo wa janaba. Haina shida hata kama utaoga kawaida, lakini pia inapendeza ikiwa utaoga na mwogo wa janaba. Ama jambo la pili ambalo linatakikana kufanyika katika maandalizi ya siku hiyo ni kuvaa mavazi ambayo ni mazuri, ambayo umeyatengeneza kwa ajili ya siku hiyo. Kama vile siku ya Eid kila mtu akimbilia kupendeza. Vile vile na siku ya Ijumaa inafaa upendeze kama vile unavyopendeza siku ya Eid. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kutumia kivazi cha kala ya white ama kala nyeupe. Jambo la tatu ambalo utafaa kujiandaa nalo katika siku hiyo, umeshavaa nguo yako nzuri, unafaa kutumia, kwa mwanaume anafaa kutumia manukato mazuri ama perfume ambayo inawanukia vizuri.
Na jambo la nne,
Ni kupiga mswaki, kutumia ule mswaki wa kisunna ambao ni mswaki wa kijiti. Ama jambo la tano, wakati utakapojielekeza msikitini mapema, unakaa msikitini na kuweza kusoma Suratul Kahf. Hakika sura hiyo iko pia na fadhila zake. Na jambo la sita ambalo linahitajika kukithirisha zaidi katika siku kama hiyo ni juu yako wewe kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kukithirisha kumswalia kwa kila wakati. Ukisema vipi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ama jambo la mwisho ambalo unafaa kulifanya, inasemekana kuwa kuna wakati ambao endapo takaa chini na kumweleza shida zako Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba yote ambayo unayoyahitaji, Allah subhanahu wa ta'ala ajibia dua hiyo.
mpaka mwisho.
Na wengi wakawafikiana kuwa itakuwa ni baada ya salatul asri. Bimaana ukimaliza kuswali salatul asri, kaa chini, sali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, then omba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukuondolea matatizo yako, aweze kukupatia yale yote ambayo kila siku unamuomba usiku na mchana. Haya yote tumetajiana ni mambo ambayo yanafaa kufanyika ndani ya siku ya yaumul Jumaa.